Watu wamekuja. Tuambie kwanza, wewe pia ni mchambuzi, ni kocha, umeonaje mechi hii?
Kama kocha sasa leseni yako itumike hapa.
Kwanza tuwapongeze Watanzania wote ambao wamekuja uwanjani leo kuisupport timu yao. Pamoja na yote ambayo yanazungumzwa yanatokea, mwisho wa siku sisi ni Watanzania na inapokuja swala la Tanzania tunatakiwa tuwe wazalendo kuwa mbele kuisupport timu yetu. Mechi imekuwa nzuri, tumegawana vipindi. First half hatukucheza vizuri sana, second half tumecheza vizuri, tumejaribu kupush zaidi, lakini bahati haikuwa upande wetu. Naamini yale ambayo ni mapungufu walimu wameyaona, watakwenda kuyafanyia kazi. Bado kuna mechi nyingine mbele za kucheza, mbili za nyumbani, tatu za ugenini. Kwa hiyo jumla bado mechi tano. Kwa hiyo bado nafasi yetu ya kufuzu kwenda AFCON 2025 iko wazi.
Kama kocha sasa utumie leseni yako C. Mapungufu gani ambayo umeyaona katika mchezo wa leo ambayo yametukosesha?
Hamna mapungufu, hamna mapungufu, hamna mapungufu. Ni mchezo tu, kuna siku unakataa. Mnacheka nini nyie? Hamna mapungufu, hamna mapungufu. Ni mchezo unakataa tu, siku unapanga mambo yanakuwa yanakataa. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, tuwapongeze benchi la ufundi. Naamini tuna mechi mbele hapo ya wale Guinea, tutakwenda kuwapiga kwao. Inawezekana. Tumefeli hapa tukaenda kuwapiga kwao.
Tumzungumze Mudathir haya basi, baada ya kuingia ameonekana kubadilisha sana mchezo.
Tuzungumzie timu mzima shekhe, wameingia Mudathiri, kaingia nani yule Pascal Msindo, kaingia nani sijui nani mwingine yule Waziri. Wameingia watu wengi, wamebadilisha mchezo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo haikuwa tu siku yetu nzuri. Tumecheza vizuri, haikuwa siku yetu nzuri.
Nani unampa nyota wa mchezo labda kwa upande wa Taifa Stars?
Mashabiki waliokuja leo. Hawa ndio nyota wa mchezo. Wamekuja leo, wameitika na wameisupport timu yao. Wanaondoka nyumbani, hatujapata matokeo yale ya ushindi, lakini tumetulia, tunakwenda kuomba Mungu, tujiandaa na mechi inayofuatia.
Wasiwasi wao ni kwamba aina ya timu kama Ethiopia ambayo pengine ingekuwa na tungekuwa na nafasi
Ethiopia ni wabovu kweli. Ethiopia ni wabovu kweli, na hiyo sio kwa maoni yangu, ni kwa maoni ya renki za CAF zinazoonyesha. Kwenye hili kundi Kongo ipo juu, Guinea iko nafasi ya pili, sisi ya tatu, Ethiopia iko chini. Kwa hiyo unaposhindwa kumfunga Ethiopia nyumbani, lazima wachezaji, benchi la ufundi waende kutafakari zaidi, kwa sababu kwenye kundi letu huyu ndio mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba unaweza ukapiga makonzi ya tosi ya kutosha tu, lakini ndio hivyo, imekuwa football, wameweza kucheza vizuri, wametuzuia, wamepata alama, tena kufunga kwao.
Hapo tunapata ugumu sasa. Kama walioko chini tumemshindwa,
Mpira unadunda. Sasa sisi ndio tunapendaga hivyo.
Na wachezaji wengi waliocheza leo wanacheza ligi ya kwao tu, ligi ya ndani, tofauti labda na wachezaji wetu sisi ambao wanacheza katika.
Ligi ya ndani. Mimi nafikiri mechi inayofuatia, maana sasa mtaenda kuchambua mechi inayofuatia, kaka yangu Medi Morocco aite nani Samatta awepo na Msuva awepo. Tuwepo wote. Yaani muhimu tuwepo wote.
Wote tuwepo.
Tuwepo wote.
Kuna kitu kitaongezeka?
Unazungumza experience kaka hapo. Ukimzungumza Mbwana Ally Samatta unazungumza experience, ukimzungumza Simon Msuva unazungumza experience. Watakuja kuongeza experience yao kwenye mechi za ugenini, tutafanya vizuri. Kuna vitu vidogo vidogo tu vya kuboresha na mimi tutafanya vizuri inshallah.
Kwako wewe binafsi umeanza mashindano haya na kupata alama moja nyumbani. Kuna namna fulani unakata tamaa ukiangalia wapinzani walioko mbele kama kina Kongo.
Hapana, sisi tumefuzu wapi kule Ivory Coast? Tulijaribu nyumbani mechi ya kwanza, hamna sahau. Sisi ni michezo yetu hii. Tunaanza kusuasua tunakumpiga mtu kwake. Sisi ni mambo yetu haya. Kwa hiyo msio na wasiwasi.
Licha ya Kongo kuna baadhi ya kama kina Mayele wanatamani sana kukutana na sisi.
Nani?
Mayele, Fisto wanatamani sana kukutana na sisi wakienda.
Hata sisi tunawatamani na wao vile vile.
Tunawatamani.
Yaani sisi tulipocheza leo hivi haimaanishi kwamba ndio tumemaliza. Ni hatua ya makundi, bado michezo mitano kwa nafasi ya kuimprove. Tutakaa sawa. Kwa hiyo waandishi, mna maoni gani? Mbona kama tunatoi sisi? Je, mna maoni gani kama Watanzania?
Sisi kama Tanzania
Sisi tunakuamini kama
Au sio bwana? Na nyie waandishi mna maoni gani kama Watanzania?
unatuwakilisha kama
Mnashauri vipi?
Sisi tunawashukuru.
wewe kama mwandishi mwenzetu upo kwa niaba yetu.
Hamtaki kuongea?
Kwa niaba yetu.
Wewe kama kocha tunakuamini.
Wewe ushaongea kwa niaba yetu
Basi
Kama kocha mwandishi,
sisi.
tunaomba mjiandae na safari, tunakwenda Guinea, tunakwenda kushinda ugenini. Tuseme inshallah.
inshallah, inshallah.
Inshallah.
Basi maisha leo.